Mama unaitwa nani?
Naitwa Mwanaidi Omari.
Mwanaidi.
Ndio.
Mwanaidi.
Unatakiwa kuwa mganga.
You're supposed to be a witch doctor.
Ushawahi kwenda kwa mganga?
Have you went to witch doctor?
Miaka mingi.
Miaka mingapi?
Sikumbuki.
Ukumbuki?
You don't remember.
Umesema zamani ndio umeenda kwa mganga.
Zamani sana.
Kwa hata hujui kinachoendelea, sio?
And you know what is going on.
Sijui.
Eh?
Hapana, sijui.
Hujui?
You don't know.
Ulipoenda kwa mganga ulisaidika eh?
When you went to witch doctor,
Hapana.
Imekuwaje?
what happened?
Sijapata nafuu yoyote.
Wewe unataka nafuu?
Nataka nipone mtumishi.
Sio nafuu?
Hapana.
Eh? Unaumwa?
Are you sick?
Naumwa na mgongo na miguu.
Kwa miaka mingapi?
For how long?
Muda mrefu sana.
Eh.
Ndio.
Sasa wanataka uwe mganga.
Now they want you to be a witch doctor.
Oh, mtumishi nisaidie. Sitaki kuwa mganga mimi.
Sasa kwani mimi ndio nataka?
Am I?
Nisaidie mtumishi, naomba.
Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus help me.
Yesu nisaidie.
Hautaki uganga?
You don't want witch.
Hapana mtumishi.
Yesu unamtaka?
Do you want Jesus?
Namtaka sana.
Ah.
Ndio.
Umeolewa?
Are you married?
Ni mume wangu alifariki.
Huyo ni mume wangapi aliyefariki?
The one that died.
Ndio mume wangu wa kwanza.
Wa kwanza.
The first.
Hakuna ambaye mwingine ameshawahi kuwa mume.
Nana
Hapana.
Ni huyo tu.
is the one.
Ndio.
Njoo, sogea hapa.
Come forward.
Uko tayari kuwa huru?
Are you ready to be free?
Ndio mtumishi.
Uko tayari kumfuata yule atakaye kufungua
Are you ready to follow the
Ndio
na
one who
mtumishi.
kukufanya kuwa huru?
and made you to be free?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wewe kufunguliwa sio shida.
To be delivered is not problem.
Shida ni yale yanayokufuatilia.
The problem is what follows you.
Saidie mtumishi.
Na hata kama nikikutoa, usipofungamana na Mungu aliye hai, watakuchukua tu.
Even if I deliver you, if you're not abide with the living God, they'll take you.
Oh, saidie mtumishi. Nitafungamana na Yesu.
Ananielewa kweli huyu dada?
Does she understand me, this lady?
Unajua ni aheri nikwambie ukweli.
It's better I tell you the truth.
Sawa?
Okay?
Eh?
Ndio.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Life! Roho ya uganga.
The spirit of witchcraft.
Go in the name of Jesus Christ.
Toka katika jina.
Mwachie huyu dada haraka sana.
Lord, this lady right now.
Ninamuoa kwa hati ya damu ya Kristo.
I uproot her out of blood of Jesus Christ.
Ninamleta katika nyumba ya Mungu.
I take her to the house of the Lord.
Now, Jesus name. Come out.
Toka.
Mwachie na uondoke.
Loza and God. Get out.
In Jesus name. Stand up.
Katika jina. Simama.
Simama. Mwachini.
Leave her.
Niangalie.
Look at me.
Nitazame mimi.
Look at me. Look at me.
Tembea.
Walk.
Tembea.
Walk.
Tembea, tembea, tembea.
Walk. Glory to Jesus.
Tembea.
Walk.
Rudi njoo.
Come back.
Mtazamaji wa Eden TV, huyu mama amepokea uponyaji baada ya kutembea kwenye kifungo kwa
Tembea haraka haraka.
Walk fast, walk fast.
muda mrefu. Alitakiwa awe mganga wa kienyeji, ni nguvu za giza zinamtesa, lakini siku ya leo amepokea uponyaji, ufunuo umetoka kwa Bwana na sasa yuko mzima kabisa, na nguvu hizo za uganga zinaondoka kwake. Unaweza ukajiungamanisha na neema hii mahali popote ulipo.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri.
Ah, there's good clap for Jesus.
Fanya hivi.
Do like this.
Shusha.
Take down.
Nyosha tena.
Raise it again.
Unajisikiaje?
How do you feel, man?
Peleka mic, unasikiaje? Eh?
Najisikia nimepona mtu.
Wow.
Amefunguliwa na sasa yuko huru. Mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Glory to Jesus.
Ukimwona mtu amefunga hivi unafikiri ni furaha, kumbe anateseka.
If you someone.
Mama uko huru.